In the county of Nandi and Eldoret in the county of Uasin Gishu came alive today as it hosted hundreds of athletes during the 4th edition of the Kass Standard Group Marathon.
Kwa miaka 4 sasa, mbio za Kass Marathon imekuwa maarufu jijini Eldoret kama njia moja ya wanariadha wengi kuingia katika ulingo wa mbio za marathon, huku pesa za ushindi ya milioni 1.5 ikiwa motisha kwa wengi.
And just as it has been in other athletics races organized within the borders of Kenya, it was difficult to predict the winners given the number of renowned athletes on the parade.
Mbio hizo itaingia awamu yake ya 5 mwaka huu pale zitakapoandaliwa tarehe 20 mwezi ujao.
Companies to start now participating and develop it into a level where we can take it into commercializing sports.
We need this race to be recognized by the AIMS, what you call the Association of Marathon International Series. To be recognized then, you need one very important thing is a road measure.
Wanariadha kama vile mshindi wa mbio za Boston mwaka huu Geoffrey Mutai na mshindi wa mbio za Dubai David Barmasai ni miongoni mwa wale walioanza mbio yao katika mashindano ya Kass. Mbio hii inayoshirikisha kaunti za Nandi, ambapo mbio hiyo huanza na Uasin Gishu inapomalizika, huwa na zaidi ya wanariadha 10,000 na mwaka huu idadi hiyo inatarajiwa kusalia. Wadhamini wakuu mwaka huu ni benki ya Transnational, huku wadhamini wengine wakitoa udhamini wao katika uzinduzi rasmi ya mbio hizo hii leo. Celestine Karoney, KTN Leo, michezo.